Endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiwa huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunafahamishwa kuwa jeshi la nchi hiyo limetangaza kuwa limezuia jaribio la mapinduzi dhidi ya rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi huko mjini Kinshasa. Msemaji wa jeshi la Kongo, Brigedia Jenerali Sylavin Ekenge, amesema kwenye kituo cha runinga cha taifa RTNC TV kwamba washukiwa kadhaa wanazuiliwa na hali sasa imedhibitiwa. Tangazo hili linajiri saa chache baada ya watu wenye silaha kushambulia nyumba ya Vital Kamerhe, mkuu wa zamani wa majeshi na mshirika wa karibu wa Rais Felix Tshisekedi, Jumapili asubuhi. Walioshuhudia wanasema kundi la takribani watu 20 wakiwa wamevalia sare za jeshi walishambulia makazi hayo na ufyatulianaji wa risasi ukafuatia. Ripoti za vyombo vya habari vya ndani zilisema washambuliaji hao walikuwa wanachama wa vuguvugu la New Zaire linalohusishwa na aliyekuwa mwanasiasa aliyoko uhamishoni Christian Malanga. Walinzi wawili na mshambuliaji waliuawa katika shambulio la nyumba ya Bwana Kamerhe, msemaji wake na ubalozi wa Japani umeandika kwenye machapisho ya mtandao wa kijamii wa X. Shirika la utangazaji la Uingereza BBC limethibitisha kuona video ya Bwana Malanga akisema kwa Kilingala, lugha ya wenyeji, "Sisi wanajeshi tumechoka, hatuwezi kuandamana pamoja na Vital Kamerhe na Rais Felix Tshisekedi." Mwisho wa kunukuu taarifa hiyo. Rais Tshisekedi alichaguliwa tena kwa muhula wa pili katika uchaguzi uliozozaniwa mwaka jana mnamo mwezi Disemba. Alishinda takribani asilimia 78 ya kura. Takribani watu 20 waliuawa katika ghasia zinazohusiana na uchaguzi wakati wa maandalizi ya upigaji kura. Kongo ni nchi yenye utajiri mkubwa wa madini na idadi kubwa ya watu, lakini licha ya hali hii maisha hayajaboreka kwa watu wengi, huku migogoro, ufisadi na utawala mbovu vikiendelea. Sehemu kubwa ya maliasili za nchi hiyo ziko mashariki ambako ghasia bado zinaendelea licha ya jitihada za Bwana Tshisekedi za kukabiliana na hali hiyo na kuleta wanajeshi wa kikanda. Rais Tshisekedi hajatoa tamko lolote kuhusiana na tukio hilo kufikia muda wakati taarifa hiyo ikichapishwa na shirika la utangazaji la Uingereza BBC. Balozi wa Japani katika mji mkuu wa Kongo Kinshasa amewaonya Wajapani walioko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokutoka nje. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.